Naam, ndugu mtazamaji, ukiona ama kusikia hivyo basi hii ni Bakora Premium Life is More Redefined na kujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na mimi jina langu ni MC Mtizi plus 255 nikiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida tunakufundisha jinsi ya kufuata sheria bila shuruti na tunakufundisha jinsi ya kupenda maadili yako yote chanya ili uweze kuishi kwa amani na upendo katika jamii yako. Naam, tulichokuletea leo ni nini? Ndugu mtazamaji, tumekuletea kitu kikubwa sana. Unapokuwa mjini kuna vitu vingi sana na kazi ni nyingi zinazofanyika mjini, lakini kazi zingine ni za ajabu. Moja kwa moja nijiunge na ripota mahiri sana Bwana Selenge akiwa katika eneo la tukio, tuone ni kitu gani alichotuletea kwa siku ya leo. Naam, Bwana Selenge, hayo ni maeneo gani na nini kimejiri? Kwa hakika ulete hapa ili watazamaji waweze kukiona mubashara.
MTZ, Ubungo ni sehemu ambayo inasifika kwa matukio makubwa sana, na tukio ambalo limetokea leo ni la kustaajabisha sana na limevunja rekodi. Twende tukalishuhudie.
Acha. Wote mwana magari ya kwako.
Kunuka bure bana, mjini hapa lazima unukie bwana, jua kali. Brother. Ah, mpishe bwana brother mkutano. Bwana brother. Umpishe bwana. Wewe nukia nukia nukia. Nukia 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 nukia. Manukato. Jua kali bwana jiji hili. Bwana, manukato buku tano, manukato buku tano, bei ya jioni kabisa. Kunukia buku tano, kunuka bure kabisa. Manukato buku tano, kunukia buku tano, kunuka bure kabisa. Kwenye daladala umemwekea mtu kikwapa kinanuka namna gani? Unapata buku tano hii hapa brother. Buku tano, buku tano mwana. Oya jamani, Masai, buku tano hii mwanangu. Nukia, mjini hapa. Lazima unukie mjini hapa. Manukato buku tano, manukato buku tano, kunuka bure kabisa. Nukia nukia buku tano kabisa, unanukia mjini hapa jasho bwana, lazima unukie fresh. Inakuwaje mwanangu? Kama kawaida fresh bwana, manukato haya hapa tunaona namna gani mwanangu, fresh kabisa. Kwenye daladala ukimwekea mtu kikwapo umevaa vesti, si unajua tena, tuongeshane mwanangu. Ah, mwanangu usifanye hivyo mwanangu, maisha haya. Ona shilingi ngapi sasa mjini hapa sasa, una hela unafanya nini wewe? Bwana, manukato buku tano, manukato buku tano, kunukia buku tano, kunuka bure. She. Bwana tuungishane bwana, manukato buku tano. Manukato buku tano, manukato buku tano, bei ya jioni kabisa. Bwana, mambo vipi? Kwema? Bwana karibu bwana, manukato ndo kama hivyo dadangu eh. Unanukia fresh kabisa. Kifua hii hapo unaweza kufuata mara 10 hayaishi. Na maana hii unaweza kutumia hata mwaka mzima.
Sina
Ah bwana usifanye hivyo bwana. Sasa leo sasa hii ndo bei ya jioni sasa mimi nakwambia.
kweli, na 2000
Wewe pale sikiza.
kweli, na 2000 hapa.
Sasa nisikilize basi. Kama una 2000 sio kesi, hiyo ni hela, lakini haina maslahi. Fanya basi mpango hata buku 4. Sawa?
Sina buku nne kweli, na 2000 tu kakaangu, kama unanipa nipe.
Acha hivyo bwana. Fanya mpango wa buku 4 basi. 2000 ukiongeza buku inakuwa shilingi ngapi? Bwana basi fanya hivyo basi buku 3. Mimi nakuachia manukato.
Sina buku tatu, na 2000 hii hapa, hii hapa 2000 kweli, hii hapa, hii hapa 2000.
Buku 5 bei ya jioni. Ah, dadangu bwana.
Kama unaniachia niachie kweli kweli kaka, na 2000 sina 4000 eh.
Ah, usinifanyie hivyo bwana. Sio nyewe mnatafuta maisha dadangu. Kwa hiyo unataka kunukia kwa 2000 au sio? Wewe ni mrembo sana, haina noma. Hiyo mimi buku 2 naichukua fresh kabisa au sio bwana?
Sawa
Lakini mambo ni fresh au sio?
eh,
Karibu sana bwana, siku nyingine upite hapa, mzigo huu hapa huu.
asante.
Kanukie, oya kunukia buku tano, kunukia buku tano.
Kunukia buku tano, kunukia buku tano, kunuka bure, kunukia buku tano, kunuka bure, kunukia buku tano, kunuka. We nukia, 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 nukia kwa bei nafuu kabisa ya jioni, kunukia buku tano, kunuka bure. Lazima unukie bwana. Mjini hapa. Unaweza kukutana na mtu kikwapa kinanuka kama nini bwana. Kunukia buku tano, kunukia buku tano, kunuka bure.
Mbwe.
Inakuwaje mwana?
Twedi.
Kwema? Fresh.
Mkwema, mfresh.
Inakuwaje?
Msafi.
Wa habari za wapi?
Nda.
Sikaa hivi unaogopa nini wewe? Simama hapa. Vipi?
Twedi du.
Sasa hii hapa kunukia buku tano. Nusa manukato hayo. Buku tano.
Mbwe, manukato.
Sawa. Buku tano hiyo mjini hapa. Umeona manukato?
Mbwe. Manu.
Sasa huko ulikotoka kama umetoka kuuza ng'ombe, umesikia? Mjini huku. Hapo ukitoka nje tu kuna polisi. Ukitoka tu kwanza lazima wakunuse.
Atate.
Wakisha kunusa, wakikuona unanuka tu ndani. Sasa kama hutaki kwenda kufungwa ndani, chukua manukato hapa buku tano.
Mosia iwe.
Faster. Faster hii. Hii ndio unataka uende ukafungwe.
F chano. F chano, F chano.
5,000 fanya mpango huo.
F chano.
Fanya mpango buku tano hiyo. Chapu, chapu haraka. Wewe vipi wewe?
F chano. Manukato.
Yaani bei rahisi kabisa. Manukato watu wanauza mpaka 80,000 laki huko unashangaa buku tano.
F chano manukato.
Bei ya jioni Hii ndo tiketi ya kutoka nje, unauliza uliza nini wewe?
F chano.
Mbona unakuwa kama waki? Toa hela hiyo. Wewe vipi wewe? Changamka.
Manukato.
Toa hela hiyo fasta, changamka wewe. Acha mambo yako ya ajabu hayo. Buku tano. Toa buku tano. Ah, changamka. Chapa lapa. Fanya fasta. Changamka. Kunukia buku tano mjini hapo unanuka kaa ng'ombe, sio umetoka kuchunga ng'ombe huko si wapi? Kuja mjini kizembezembe hapa.
Mosia iwe. Mtatagiwa manukato. Manukato, eti manukato. Manukato, manukato. Ushe mbona ishupa si wenye. Manukato. Makoso. Mosia iwe. Mosia iwe. Iwe.
Oe bwana eh. Nyie mnamuonaje yule boya? Design kama kashtuka unajua. Sanuke mwanangu, sanukeni hapa. Sio sehemu salama mwanangu, sanuke tu.
Mosia iwe. Iwe. Mosia iwe. Mosia iwe. Mosia iwe mbabi. Mosia mbabi. Iwe. Mosia nga yangu. Manga yangu sikuna nga yangu. Manusia manukato kumbe makozo. Manusia makozo. Chachimbwa inge nga yangu. Mosia nga. Sikuna nga yangu nga yangu. Mosia nga sikuna nga yangu nga.
Jamani, oya, jamani, jamani, hebu tulia, tulia.
Nge yangu nga yangu.
Wewe, tulia, tulia, tulia.
Aza kwa yangu nga yangu mosia.
Nini shida, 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 shida nini, shida nini?
Aza kwa yangu. Anuzia makozo yambe manukato.
Nini?
Manukato makozo.
Makozo mkojo au?
Mkojo mosia iwe. Nga yangu.
Ah, hebu tulia kwanza.
Nga yangu sikuna.
Sikilizeni, sikilizeni, hebu sikilizeni, sikilizeni.
Natembwa
Tulia bwana, au muongo bwana.
Hebu tulia, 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 tulia. Hebu tulia.
nga yangu.
Hebu mpe lake.
Nga yangu.
Mpe lake.
Hela gani?
Mpe lake.
Hela gani bosi? Hela gani?
Sikilizeni niwaambie, nimekuwa nawatafuta, kumbe ninyi ndio mnauza mkojo, mnasema mnauza
Hela gani bwana wewe?
Ni hawa.
perfume.
Hela gani bwana tunataka kuzinguana?
Nimewatafuta nyinyi.
Makozo mosie, makozo na manukato, makozo.
Naye aliyemuuzia mkojo. Aliyemuuzia.
Makozo nga yangu.
Yaani ninyi ndio wale ambao, hebu tulia wewe. Wewe tulia, hebu tulieni. Hebu kwanza kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini.
Ika mosie, ika.
Hebu kaa chini.
Ika ishi, ika.
Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini wewe unakuwa mbishi mbishi, kaa chini.
Mosie ika. Nga yangu.
Kaa chini. Yaani ninyi ndio badala. Watu wanafanya kazi asubuhi na mchana, nyie mnachukua mkojo, mnauzia eti mnauzia perfume. Kwa sababu gani? Sikiliza, angekuwa ni mama yako unamuuzia mkojo, ungejisikiaje?
Hivi mama yangu anauzaje mkojo wewe? Mama yangu anauzaje mkojo?
Wewe mama yako hawezi kuuzia mkojo, ila wewe watu wengine unauzia mkojo.
Bro, unajua hizi mawaki wanakuja.
Unasema ni mama wake wakuja sasa, kamata chini.
Ika mosie iwe.
Hebu kamata chini, unafikiri nakutania, hebu shika chini.
Mambo gani tena?
Haiwezekani wewe mama yako unasema hawezi kuuziwa mkojo. Mpe kwanza hela yake.
Haya ni mambo ya kushika.
Mosie nga yangu.
Mpe kwanza hela yake.
Nga yangu mosie iwe.
Ninyi mpe atakuchakaza.
Nga yangu.
Mpe hela yake. Mnauzia watu wenye unasema unauza perfume, kumbe unauzia watu mkojo.
Mambo ya kuelewana tu sasa.
Haya, kamata chini, shika chini.
Mambo ya kuelewana tu.
Shika chini, kamata chini.
Ikaishi.
Shika chini wewe. Hebu shika chini. Shika chini.
Wewe angalia mguu huo. Oya, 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 oya.
Hebu tulia. Hebu tulia.
Mbwa unaambia sheshe nankutoe mosie iwe.
Haya, haya, kamata chini.
Unaambia
Sikiliza wewe, unabisha nini tulia.
Ukunda mbwai. Mbwai mbwai mosie iwe.
Hebu njoo njoo njoo, kamata chini.
Mbwai mbwai.
Shika.
Sasa unaanza na huyo.
Hebu tulia wewe.
Tunaanza na huyo bwana.
Ikai.
Unanipangia mimi?
Ikaishi.
Hebu kamata chini hapa.
Ikaishi.
Shika hapa.
Ikaishi.
Unafanya kazi. Shika chini wewe. Acha ubishi, shika chini.
Ikaishi mosie iwe ikaishi.
Unakaa unaleta ujinga hapa.
Tulia basi, tunashika mwenyewe.
Unasemaje? Unaniambiaje wewe? Hebu rudia tena. Unaniambiaje? Lazima ujue mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu. Sema kwa binadamu, mchungu kwa nani? Sasa wewe unamuuzia mwenzako mkojo, unasema unamuuzia perfume. Kwa sababu gani? Kamata chini.
Ikaishi, ikaishi.
Wewe mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani? Kwa binadamu. Asimama wewe, njoo. Shika chini. Hebu shika chini.
Mosie ika, mosie ika, ika.
Shika chini, mweke chini huyo.
Ikaishi. Ika.
Haiwezekani wewe unasema unamuuzia mtu perfume, unamuuzia mkojo. Mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani? Ah! Rudi hapa, kamata chini vizuri. Angekuwa ni mdogo wako ungemuuzia wewe?
Hapana.
Usingemuuzia. Kamata chini.
Mosegeuka.
Shika chini wewe. Mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani? Ah! Wewe lala mwenyewe. Mwache lala mwenyewe. Wewe ndio unakuwa, kwa nini umuuzie mtu mkojo wewe utumie hata akili? Kamata chini. Unamdanganya mtu ni perfume. Kamata chini.
Ikaishi, ikaishi. Ukwayo mkunda mbwai, mkunda mbwai.
Mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani? Sasa wewe usiwauzie.
Ah!
Eti unamuuzia mtu perfume, unamuuzia mkojo. Kwa sababu gani unafanya mambo haya? Eti wewe ukiuziwa mkojo unajisikiaje? Kamata chini hapa.
Mambo ya kuelewana hayo bana.
Haya mambo ya kuelewana, unamuuzia mtu perfume kama ni perfume. Bora umuuzie mtu hata perfume isiyokuwa na viwango, sio unamuuzia mkojo.
Pewa babu, unaharibu biashara za watu bwana.
Mkojo. Lazima mkuki ni mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa nani? Wewe umewahi kuuziwa mkojo wewe? Sikilizeni niwaambie. Kuanzia leo nitaanza kuwafuatilia nyie, mnauza sabuni, mnauza mkojo wa pumbavu. Wewe unasema pumbavu mkubwa. Mnakuwa wajinga. Angekuwa ni mama yako ameuziwa ungejisikiaje? Angekuwa ni dada yako ungejisikiaje? Pumbavu mkubwa.
Mosie.
Nasumbua watu.
Sasa ushe ni iminita Mbagala.
Haya. Ah, unaenda Mbagala.
Eh.
Sasa kama unaenda Mbagala, nenda sehemu hapo panaitwa simu 2000 mawasiliano. Uliza kila mtu pale atakuelekeza. Upande gari nauli ni shilingi 600 bwana. Umesikia?
Ongea.
Ukienda huko wape taarifa wenzio kwamba hapa ni hatari. Sawa? Sio watu mnamuuzia mtu mkojo. Pumbavu kabisa nyinyi.
MTZ, umeshawahi kuuziwa mkojo wewe?
Hapana.
Hili ni tukio ambalo limetokea hapa katika stendi ya mabasi ya Mkoani, na Waswahili wanasema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. MTZ, jambo ambalo limetokea hapa ni la kustaajabisha sana. Nikiripoti kutoka hapa stendi ya mabasi ya Mkoani, mimi ni Serenge wa Bakora Premium TV. Kwako MTZ.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.